Inua, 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 inua. Abariki, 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 abariki. Hey! Hallelujah. Wastahili Bwana kupewa sifa. Wastahili kuinuliwa Bwana. Hallelujah. Mungu wewe ni mwema. Hakuna kama wewe. Ha ha. Pokea sifa zote Baba.
Pokea sifa zote Baba.
Daddy, pokea sifa zote Baba yoyo.
Pokea sifa zote Baba.
Baba, umefanya tulivyo tuwe kwa neema.
Pokea sifa zote Baba.
Baba, umetuleta umbali huu kwa neema.
Pokea sifa zote Baba.
We are serving the living God.
We are serving the living
We are serving.
We are serving the living God.
Hallelujah.
Jesus Christ.
I say I am serving the living God.
I am serving the living
We are serving.
I am serving the living God.
Hallelujah.
Hallelujah. Jesus Christ.
We are dancing for the living God.
We are dancing for the living We are dancing.
Dance. We are dancing. We are dancing. We are dancing.
Hallelujah. Jesus Christ.
We are dancing for Jesus. Hallelujah. Wow. Hallelujah. Hey. Oh, we are serving the living King.
We are serving the living.
We are serving living God.
We are serving the living God.
Yes.
Hallelujah. Jesus Christ.
Oh, we are serving a mighty warrior.
We are serving the
We are serving, serving.
We are serving the living Hallelujah.
Wow, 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 wow.
Jesus Christ.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
We Baba, yo yo. We Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
Mara ngapi umetutetea? We Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, oh we Baba, zote ni zako.
Pokea sifa. Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Eh, nani kama wewe? Unaweza, unatenda hata sasa. Pokea,
Pokea sifa. Pokea Pokea
pokea, pokea Baba. Oh, Baba yoyo, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Pokea, unawe, unawe. Pokea sifa zangu, nakuletea Baba. Wewe ni wa ajabu, wewe unaweza. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake sasa inapepea.
Peperusha. Nataka tuinue bendera ya ushindi juu.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Twende.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera
Yake Yesu sasa inapepea.
Katika nyumba zenu nyinyi, bendera iko sawa sawa.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Walidhani hautaweza, bendera inapepea juu.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Hey! Peperusha!
Asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko na furaha ya kukuletea neno la Bwana siku leo, na kabla nikuletee neno la Bwana, nataka nikukumbushe ya kwamba tarehe 20, usisahau, tarehe 20 mwezi huu wa 8 tuko na siku ya vijana wetu kufanya kazi ya Mungu mahali hapa kuanzia asubuhi mpaka tumalize. Tunakualika mahali hapa kuja. Wale watakuwa wameshinda katika sehemu mbalimbali tutawatuza na Mungu ataonekana. We welcome you in that very day service on the 20th day of August 2023. You are most welcome. God bless you so much. Kipindi hiki tunaenda kusoma neno la Bwana kutoka kwa kitabu cha Kumbukumbu la Sheria 8:2. Tutasoma 2 na tutarukaruka na Mungu ataonekana. Ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba you are being prepared in the wilderness. Unatayarishwa jangwani. Maandiko inasema, remember how the Lord your God led you all the way in the wilderness these 40 years to humble and test you in order to know what is in your heart, whether or not you would keep his commands. He humbled you, causing you to hunger, and then feeding you with manna which neither you nor your ancestors had known, to teach you that a man does not live on bread alone, but on every word that cometh from the mouth of the Lord. Hallelujah.
Amen.
7 inasema, for the Lord your God is bringing you into a good land, a land with brooks, streams, and deep streams gushing out into the valleys and hills, a land with wheat and barley, vines and fig trees, pomegranates, olive oil, and honey, a land where bread will not be scarce and you will lack nothing, a land where the rocks are iron and you can dig copper out of the hills. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So Bwana anakufanya nini? Anakupeleka jangwani akutayarishe ndio uweze kupokea kutoka kwake. Jangwa sio mahali pa kukumaliza wewe. Jangwa ni eneo Mungu hutenga kwa sababu ya wewe kutengenezwa ndio uweze kupokea baraka zake. So maandiko imetuambia kwamba wana wa Israeli Mungu aliwatoa katika nchi ambayo haikuwa ni yao, nchi ambayo ilikuwa ni ya Misri. Kule walienda wakawekwa umatekani. When they went there, their ancestors went there, they were 70 in number. Na wakati walipoenda wakakuwa katika umateka, God enabled them to multiply.
Amen.
Ikafika level wale wa Misri wakaona the Jews wakiendelea kuwa namna hii, they will take over our country. Na wakaanza kuwaweka katika hali ya unyanyapaa. They were kept in slavery. Wakawekwa wanatengeneza matofali, na ikaendelea hivyo, wakapitia mateso mengi, wakalilia Mungu wa babu yao, Mungu wa Ibrahimu. Haleluya.
Amen.
Aliyeita Ibrahimu akamtoa kule kwao na akasema kupitia yeye dunia yote itabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Na hapo Canaan Ibrahimu akaweka madhabahu sehemu kadha wa kadha. He was taking possession of this land. Amen.
Amen.
Sasa walipomlilia huyo Mungu, Mungu akasikia, na Mungu akatafuta mwenye atatuma akuje awakomboe. Akalocate Musa akiwa kule Midiani anachunga kondoo za Jethro. Akaona this man, if he is able, kama anaweza chunga kondoo jangwani, maana kule Midiani haikuwa ni eneo, a good environment, ilikuwa ni eneo ya jangwa. Hallelujah.
Amen.
And Moses was able to feed the flock akiwa jangwani, to look after the flock ya Jethro akiwa jangwani. Akajua he is the ideal person atatumia. Na pia alikuwa anajua Musa ako na elimu ya Misri. Musa anajua palace, anajua ikulu ya Misri vizuri. He was picked up na Mungu akamtuma aende atoe Waisraeli. Na kwa mkono wake Mungu akatoa Waisraeli kwa mikono ya Ule aliyekuwa anawafinyilia anaitwa Farao. Najua kuna Farao ndani ya maisha yako ambaye amekufinyilia kwa kipindi. Hawa walifinyiliwa kwa kipindi cha miaka 400 plus wakiwa wamefinyiliwa mpaka wakazoea.
Yes.
Walikuwa wanaabudu Mungu, wanaabudu miungu sasa. Maana uzao wengi walizaliwa wakiwa wanaona miungu zikitengenezwa, na wakawa sasa wanaweka tumaini lao kwa hizo miungu. Sasa Mungu amesikia maombi ya hawa Waisraeli, akatuma Musa kutoka Midiani akuje awatoe, na kwa uwezo wa Mungu Musa aliweza kuwatoa kwa mikono ya Farao. Sema amen.
Amen.
Alipowatoa kwa mikono ya Farao, ujue hawa ni watu hawakuwa wanajua huyo Mungu vizuri.
Yes.
Ujue hawa ni watu ambao wamekaa katika hali ya kutumikia miungu ya Misri. Yaani walikuwa wamewekwa ugereza fulani ndani ya maisha yao. Sasa Mungu anataka kuwapeleka mahali watakuwa huru, mahali watakuwa na chakula tele, mahali watakuwa na mashamba yao. Na ndio Mungu awapeleke pale. Lazima Mungu awajaribu, lazima Mungu awatengeneze. Sema amen.
Amen.
So jangwa sio mahali pa watu kumalizwa. Jangwa ni mahali pa watu kutengenezwa ili wakamuone Jehova.
Yes. Amen.
Wakatolewa. Mungu akawa anawaongoza. Mchana alikuwa anawaongoza kwa wingu la utukufu, usiku alikuwa anawaongoza kwa mwenge wa moto. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So kwa mwenge huo ikiwa imetangulia, walikuwa wanafuata mwenge. Mchana wanafuata wingu la utukufu, na wingu la utukufu ikishuka juu ya hema wanapiga kambi. Sema amen.
Amen.
Mungu ndiye alikuwa anawaongoza kule jangwani. Kulikuwa na njia mfupi, njia mbadala ya kufika Kanani, lakini Mungu hakutaka wapitie pale, maana ilikuwa ni nchi ya Wafilisti. Hawakuwa wanajua vita. Hawa ni watu walikuwa wanajua utumwa, walikuwa wanajua kutumikia watu, hawajui vita. So Mungu alikuwa anaangalia yeye ndiye atapigana vita, so in their place. So kwa sababu atapigana vita in their place, wao roho zao ziko wapi? Wanatambua ni Mungu ako na wao, ama bado wanaona ni miungu ya Misri inatembea na wao, inawaongoza? So Mungu alikuwa anaangalia, anawasoma roho zao, na that is why Mungu alikuwa anawajaribu kule jangwani. Ninasema jangwa ni mahali pa wewe kujaribiwa. Ukishinda majaribio unapokea baraka zako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na baraka za Mungu zikikujia yule ameshinda jangwa, zinakuwa zina kipimo, zinakuwa ziwezi zuiliwa, zinakuwa ni za kudumu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Si Waisraeli walikuwa peke yao wa kuanza kutumwa jangwani. Kumbukeni vyema kwamba Abrahamu mwenyewe wakati Sarai alikuwa bado hajapata mtoto, Sarai akawashawishi mzee wake achukue mjakazi alale nayo Mmisri, wakazaa naye mtoto. Wakati Mungu alikuja akampatia mtoto wake, alisema mtoto huyu mwingine afukuzwe na mama yake. Mungu, kwa sababu ilikuwa ni mbegu ya Ibrahimu. Hallelujah.
Amen.
It was about the seed of Abraham, which was to bring a nation. So this child had to bring a nation.
Yes.
Ndio sasa wa bring a nation. God led them into the wilderness, not to make them perish and die in the wilderness, but to prepare them for greater blessing upon their life.
Amen. Yes.
Yani Mungu akaongoza Ishmaeli na mama yake Hagar kule jangwani, si kwamba waangamie, bali awatengeneze wakomae, wamuone Mungu na wapokee baraka za kudumu ndani ya maisha yao. Pendwa, wewe unapitia hali fulani na umeokoka, uko kwenye jangwa, hauko peke yako. Mungu ako na wewe. Kwa hiyo jangwa anakutengeneza, anakutengeneza. Ukishinda majaribio, baraka ambazo zitakukujia ni za kudumu.
Ni za kudumu, ni za kudumu. And that is why amekubali upitie hali hiyo. Mungu alikubali Hagai atumwe. Bwana akawaongoza jangwani, wakasumbuka jangwani, wakahangaika jangwani. Maandiko inasema jangwani kuna nyoka wenye sumu. Haleluya.
Amen.
Jangwani kuna a hostile environment. Kama saa hii tunalia jua, ujue jangwa, jua ya jangwa imeshinda hii. Na hiyo tu ndio Mungu aliwapeleka wale. Akaongoza Hagai na Ishmaeli waelekee kule jangwani, mahali hapana nyumba, mahali hapana watu, mahali hapana msaada. Haleluya.
Amen.
Kenye iko ni nyoka wenye sumu tu, wenye wakikuatana na wewe watakumaliza. Hiyo ndio maisha ya jangwa. Na ninajua kuna watu wanapitia maisha ya jangwa ndani ya maisha yao. Hali hatari inawakodolea macho kila kuchao. Wacha nikuhakikishia kwamba hiyo hali ambayo unaona kana kwamba itakumaliza, Mungu anakujaribu ajue roho yako iko wapi. Kama itashinda majaribio, wewe utapokea baraka ambazo haziwezi zuiliwa na mwanadamu yeyote yule.
Amen. Amen.
Hagai na Ismaeli wakatanga tanga jangwani, wakasumbuka, wajui waelekee wapi. But in one way or the other, God was leading them. Say amen.
Amen.
In one way or the other, God was leading the Israelites. Hawakuwa wanapelekwa right route ya Wafilisti, wameelekezwa route ya jangwani. Na kwa miaka 40 Mungu alikuwa na wao jangwani. Wakati mwingine wanaambiwa pigeni kambi, wakati mwingine wanaambiwa sasa simameni mtembee. Haleluya. Na Mungu ako tu na wao. Wanaona it is an hostile environment, lakini Mungu ako na wao. Naongea na mtu ambao anaona maisha ni ngumu, it is a hostile environment. Mungu ako na wewe.
Amen.
Mungu ako na wewe.
Amen.
Anajaribu roho yako ajue inamwamini nani. Hiyo roho akiona imekomaa bila shauku lolote, linamwabudu yeye, linampenda yeye, linamtumainia yeye, linamwamini yeye, lazima atakuja.
Amen. Amen.
Lazima atakuja. Nasema lazima atakuja. Amekuweka katika hiyo hali ndio aone kama bado utajishikilia kwake. Umesimama imara, wewe ni mwamba imara. Wacha nikuambie, akija yeye Mungu utaingia katika nchi ya Kanani. Kanani yako inaja, Kanani yako inaja, na haiwezi zuiliwa kama utashinda majaribio. Wakaongozwa jangwani. Maandiko inasema kulikuwa na nyoka wenye sumu, but the Lord's protection was upon them. Hawakuumwa na nyoka wenye sumu. Haleluya.
Amen.
Hawakuumwa na nge.
Yes.
Lakini Mungu anasema ya kwamba aliwafanya wasikie njaa, ndiye ajaribu roho zao, awaonyeshe kwamba mtu aishi kwa mkate peke yake, anaishi kwa neno moja limetoka kwa kinywa cha Jehova.
Amen. Amen.
Neno moja limetosha.
Yes. Amen.
Neno moja.
Yes.
So Mungu akawafanya wakasikia njaa, kisha baadaye akawalisha mana. Mana ilikuwa inasema ni nini hii? Na hiyo mana ilikuwa ni ya kuwanyenyekesha. Mungu ajue roho zao, kama wakiingia Kanani watazidi kumwabudu Mungu, maana Mungu alikuwa anajua Kanani watu wanaabudu miungu, watu wanatoa dhabihu mpaka watoto wao kwa miungu kama zile za Molek. Watu wanaabudu Ashera, wanaabudu Baal, haleluya, wanaabudu Astaroth na miungu zingine. Ilikuwa ni eneo, environment hiyo ilikuwa ni ya miungu. So ukiingia in that environment, it was a territory of demons could take over. Hallelujah. So kama haungeingia na Mungu, zile demons zingekukamata. God was preparing them to overcome the environment penye wanapelekwa, maana the environment ndio iko mbaya. Kenye iko pale ni kizuri zaidi, maana lile nchi, maandiko inasema iko na kila chakula.
Hakuna upungufu. Haleluya.
Amen.
Kuna shairi, kuna ngano, kuna asali, kuna maziwa. Mawe ni ya chuma, wakichimbua zingine zinatoka almasi.
Amen.
So ilikuwa ni nchi nzuri, imejaa rutuba. Huko ndio unapelekwa. Kule Bwana amepanga kukupeleka ni kuzuri, lakini unajaribiwa. Unajaribiwa uonekane kama umekomaa, wewe ni mkakamavu, unaweza shinda majaribio ndio uweze kumuona Mungu. Hiyo ndio Mungu anaangalia leo. Hiyo ndio anaangalia leo. Wacha kuangalia hali yako, wewe angalia Jehova, angalia Bwana. Sema hata kama ninapitia, ninajua siko peke yangu, niko na backup ya kutoka mbinguni, iko na mimi, inanisaidia.
Yes.
Nyoka wa jangwa hawajakuuma ukufe. Songa mbele, songa mbele.
Yes.
Wacha kuona hiyo kansa inakupeleka. Wacha kuona ati unga imepanda bei. Aliyeumba jangwa ako na wewe, ako na wewe, ako na wewe. Wewe hautatingizwa, hautatingizwa, hautashindwa, lazima utaendelea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wamewekwa hawezi olewa, wamewekwa rubber stamp na shetani. Hiyo ni jaribio. Hiyo jaribio unaishinda leo, unaishinda leo. Wengine nyumba zao ni kama Bosnia Herzegovina, vita usiku na mchana. Wacha nikuambie, ni vita unapambana naye. Angalia Jehova, pigana vita vya imani, utashinda. Amani itapatikana, amani itapatikana. Wewe utapanuliwa mipaka. Kule unaelekezwa ni kule kumejaa asali na imejaa maziwa,
Amen.
sio ya poda, maziwa asili.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana anakutayarisha. Jangwa ni mahali pa kutayarishwa, ndio upokee kile umeandaliwa. Unatayarishwa jangwani ndio upokee kenye umeandaliwa. Hagai wakatayarishwa jangwani, kiwango kile ilifika kiwango wanaona wanaisha, mtoto anaelekea kukata roho, mpaka mama akakaa mbali na mtoto asimuone mtoto akikata roho. Hapo ndio malaika akashuka toka mbinguni akamwambia yule Hagai, hata kuongea na mtoto, akaambia Hagai, nimesikia Mungu anasema amesikia kilio cha mtoto, mtoto hatakufa, mtoto anachimbiwa kisima. Akaambia Hagai, geuka, nimekuchimbulia kisima, baraka yako iko karibu na wewe, karibu na wewe. Hapo kwenye jangwa ndio Bwana anakuja. Hapo kwenye jangwa ndio unatembelewa. Hapo kwenye jangwa ndio Bwana anakutendea. Hapo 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 ndio unatendewa. Haukufi wewe, hauangamii wewe. You are being taken somewhere. Before you reach that place, you are being prepared in the wilderness. In the wilderness. Thank God for your wilderness. Shukuru Mungu kwa jangwa yako. Jangwa ziko tofauti tofauti. Kuna wale hawana pesa, kuna wale hawana amani, kuna wale ni wagonjwa, kuna wale wako chini ya laana, kuna wale wanasumbuka usiku na mchana. Everybody has his own way of desert. Na ninasema nini? Kila jangwa ambao wewe umewekewa haikuweki chini kama unaangalia Jehova. Muangalie leo. Nasema muangalie leo.
Yes. Amen.
Kutoka 30:17, Musa akaambiwa tengeneza nyoka wa shaba. Wana wa Israeli wale wameumwa na nyoka wa jangwa, wakiangalia nyoka wa shaba wanapona, wanakuwa prepared to trust on something. Say amen. Wakawekewa kenye wanaona nyoka wa shaba. Saa hii tumewekewa mwenye tuone na tunamtumainia Kristo Yesu, ako juu ya nyoka wa shaba. Pale Kalvari alitundikwa msalabani. Tunapomwangalia yeye unashughulikiwa. Hata kama ulikuwa uangamie, hauwezi angamia.
Maana yule umetazama ndio ako na suluhisho ya maisha yako. Jangwa ni mahali pa kutengenezwa. Hiyo hali unapitia ni kutengenezwa, unatengenezwa. Wewe sio material ya kumalizwa, wewe sio wa kuangamia. Kama bado uko hai, basi muinue Bwana. Sema Bwana yuko pamoja nami kwenye jangwa hii na nitaweza kushinda. Pokea ushindi. Wakawekwa wakakosa maji. Ndio Mungu ajue roho zao ziko wapi. Mungu akaona roho zao za kupiga tu Musa, akapeana maji. Mungu anasoma. Wakawekwa pia, wakawa na tamaa ya nyama jangwani. Mungu akasema sitawapatia nyama kwa siku moja, nimesikia wakinung'unika. So Mungu anaangalia roho. Hata kama unanung'unika, jangwa ni mahali unatengenezwa. Sema nitawapatia nyama, sio kwa siku moja, sio kwa siku mbili, bali kwa mwezi mzima, ijapokuwa walikuwa ni idadi kubwa. Na Mungu akapeana. Haleluya. Inaitwa jangwa. Inaitwa jangwa. Miaka 40 au watu wanazungushwa jangwani. Wanazungushwa jangwani. Ndio Mungu ajue ni wangapi watashinda. Awaweke waingie Kanaani, wakule asali, wakunywe maziwa. Haleluya. Na wakule vyakula vyote vitamu vilivyomo katika lile nchi, na wasiwe na upungufu wowote ule, na wawe huru. Walikuwa umatekani, sasa hii ni nchi ambao wanaenda kuwa huru. Haleluya. Wewe Mungu anakupeleka sio mahali utakuwa unakamatwa na anga ya waganga na wachawi na watu wa nyumbani. Unakuwa mahali wewe uko huru. Say amen. Unatumikia Mungu ukiwa huru. Yaani hata ukijitokeza nyumbani, hata wajaribu kurusha mishale yao, unajua mwenye ameshinda jangwa. Hata ukirushiwa mishale ina backfire. Ina backfire to them. To them.
Amen.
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 Haita backfire ikuweke chini. To them. Wanakurushia inawarudia.
Yes.
Mishale zao zinawarudia.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Tunasemanga RTS. Barua ikikosa mwenyewe, watu wa shirika la posta wanaandikanga RTS, ni kusema return to.
Sender.
Kama walituma pepo ya kukuangamiza, shukuru Mungu kwa sababu umepita jangwa. Maana wewe kazi yako ni kusema RTS. Hallelujah. Na ukimaliza useme amen, useme in the name of Jesus, inawarudia wao kwa kishindo, inawaweka wao chini, na wewe unaendelea.
Amen.
Jangwa, jangwa, jangwa ni mahali pa kutengenezwa.
Yes.
Wewe utakufia jangwani, unatengenezwa jangwani. Haleluya. Hata mkombozi wa ulimwengu wakati amefika miaka inaelekea 30, amebatizwa na Yohana Mbatizaji, Roho wa Mwenyezi Mungu amemshukia kule katika mto wa Jorodani. Sema amen.
Amen.
Mto wa Jorodani penye Naaman alipona. Alikuwa anafikiria mito mizuri kama za kwao Wafilisti, za Abana na Parpa itamponya. Mtumishi wa Mungu akamwambia Elisha, enda tu kwa hiyo mto unadharau chafu ya Jorodani, hapo ndio utapona. Hiyo mto ndio ilitumika kubatiza Yesu. Hiyo mto ndio Waisraeli. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Ndio sasa wakati Waisraeli walikuwa wanaingia katika nchi ya Kanaani, walivuka kama imevunja kigo. Ni mto ambao imebeba utukufu wa Mungu. Ni mto ambao umebeba upako wa Jehova. Ni mto ambao ndio Elisha pate double portion of the anointing. Ilipasuliwa na Elia, waka cross over, akapokea double portion. Aliporudi, alirudi akiwa na nguvu maradufu. Ni mto wa ajabu. Hallelujah.
Amen.
Say amen.
Amen.
Wakati Yesu alikwisha batizwa kwa mto Yordani, maandiko inasema Na Roho Mwenyezi Mungu akamshukia kwa mfano wa njiwa, akajazwa, sauti ikasikika ikasema, huyo ndio mwanangu ninayempenda, msikieni. Haleluya. Baada ya kubatizwa hivyo, maandiko inasema na Roho akaongoza Yesu jangwani.
Yes.
Mathayo 4 kuanzia 1. Akaongoza Yesu jangwani. Mbona kumpeleka aende aanze huduma? Lazima aende afanye nini? Atengenezwe. Jangwa ni mahali pa, it is a workshop. Ni mahali pa wewe kutengenezwa ndio uwe wa kupokea kenye Mungu amepanga upokee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha kuwa na hali ya kufikira kwamba unaisha. Hauishi, unatengenezwa. Jangwa ni mahali pa kutengenezwa. Kwa hivyo kama unalia, endelea kulia kabisa, ukitumainia Jehova anakutengeneza, utatoka ukiwa kitu cha thamana.
Amen. Amen.
Dhahabu ndio iwe safi, lazima ipitishwe kwa moto, itolewe chembe chembe zote za kuichafua.
Yes.
Hata wewe ni dhahabu wa leo, unapelekwa jangwani, upimwe roho yako iko wapi.
Ndio. Yes. Yes.
Chembe chembe zile ambazo zinataka kurudisha nyuma ziondolewe, wewe uweze kumwona Jehova, wewe uweze kumwona Mungu. Yesu akapelekwa jangwani. Hawa walielekezwa jangwani, walizungushwa jangwani miaka 40. Yesu akapelekwa jangwani siku 40. 40.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema Roho akamuelekeza jangwani, akaenda akamwacha jangwani. Wakati alimwacha jangwani, maandiko inasema and the tempter came. Anayekuwa anakuja kumjaribu akakuja, alikuwa anaitwa Shetani.
Shetani.
Sema amen.
Amen.
Na maandiko inasema kwa siku 40.
Yes.
So kuna majaribio zingine alipitia zenye hazijaandikwa, ijapokuwa ni tatu zimeandikwa, ni mingi, kwa sababu shetani hawezi ngoja 40 days, ni anangoja one tempting. Alijaribiwa na kujaribiwa na kujaribiwa na kujaribiwa. That is what why wewe unashindwa mpaka unasema kai, kwani Mungu wewe ulinisahau? Ulinisahau Baba?
Yes.
Kwani kesi yangu ulisahau? Faili ilipotea Supreme Court. Mimi ndio nalianga usiku na mchana kanisani, watu wakishangilia ukuu wa Bwana. Mimi kazi yangu ni kulia, siwezi simama hata kwa madhabahu nitoe ushuhuda niseme Mungu amenitendea hili. You are being prepared.
Amen.
You are being prepared.
Yes.
Siku ile utakuja kutoa ushuhuda, watu wote utakuwa umewapita vyap.
Yes. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
We ile speed utaenda nayo sio ya gari, ya rocket.
Yes.
Ya rocket.
Yes.
Supersonic.
Yes.
Waliokutangulia utawatangulia na uangoje.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So siku 40 alikuwa anajaribiwa.
Yes.
Mungu alijaribu Waisraeli akawaweka wasikie njaa. Hallelujah.
Amen.
Baadaye akawalisha na mana, ndio ajue roho zao ziko wapi. Hiyo ndio shetani pia alichukua kama hizo. Hata yeye aliweka Yesu amesikia njaa. Sema amen.
Amen.
Alafu sasa anamwambia badilisha hii mawe iwe ni mkate ndio uweze kukula ushibe. Yesu akamwambia imeandikwa, hapa tumesoma. Haleluya.
Amen.
Kwamba mwanadamu haishi kwa mkate peke yake, anaishi kwa neno litokanalo kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Akaweza shetani.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Mara akamwambia ruka, malaika watatumwa wakushikilia. Akasema usimjaribu Mungu Mungu wako. Zaburi 91. Akamweza na maandiko.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So alimweza shetani na maandiko. He was now prepared. Wakati amemaliza siku 40 ametoka. Sasa ameanza kufanya kazi ya Mungu, anajua ameshukisha tayarishwa. Si aliambiwa badilisha mawe iwe ni
Mkate.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:3 na 4 inasema nini?
They all ate the same spiritual food.
They all ate the same spiritual food.
Hiyo ni mana. Waisraeli walikula mana. Ehe.
And drank the same spiritual drink.
And they drank the same spiritual drink from,
For they drank from the spiritual rock.
yes, from the rock that accompanied them. So Waisraeli walipokosa maji, hallelujah, walipokuwa wamefika mahali inaitwa wapi?
Amen.
Refidim, wakakosa maji. Mungu akaambia Musa, chukua wazee, enda nao kwa mlima wa Horebu, mahali uwepo wangu huko. Pale kuna mwamba. Sema amen. Piga hiyo mwamba na hiyo your rod, your staff rod, fimbo yako, maji itatoka. So kama Musa alipiga mwamba, maji ikatoka. Haleluya. Yaani maji ikatoka ndani ya mwamba. Shetani anatumia, anaambia Yesu, badilisha hii mawe iwe chakula.
Chakula
Yesu anasema yeye ndiye mkate wa uzima.
wa uzima.
Haleluya.
Amen.
So ni kusema alikuwa na uwezo wa kubadilisha ile mawe, juu hiyo mawe ni yeye. So aliibadilisha. Alituambia mimi ndio mkate wa uzima.
Wa uzima.
Kama alikuwa mwamba na alipigwa akatoa maji, sema amen.
Amen.
Sasa si alibadilisha hiyo mwamba, imekuwa ni mkate wa uzima. Sema amen. Akashinda majaribio kwa msaada wa Mwenyezi. Ndio ninakuambia leo, wewe sio material la kuwekwa chini. Wakati shetani aliona umeshindwa, na yeye akamwacha for an opportune time. Opportunity kusema nini? Amewachiliwa afanye kazi ambayo alikuwa ameitwa. Wewe ndio ninakwambia, wewe wakati shetani ataachiliwa wewe, kwa sababu amewachiliwa kujaribu wewe, ndio Mungu aone ni kenye iko ndani ya roho yako. Haleluya.
Amen.
Wewe wakati utashinda jaribio, wewe unaenda mbali, maana unaingia katika hali ya kubarikiwa na kufanikiwa na kumwona Mungu zaidi ndani ya maisha yako.
Amen.
Uliye mgonjwa, uliyefika mwisho, unayelia, kilio ifike mwisho, machozi ipanguzwe kuanzia saa hii. Unavuka jangwa, inaisha, siku zimeisha, una graduate to level of your blessing. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea in the name of
Jesus Christ of Nazareth.
God. Bless you so much.
Amen.
Uko pale hujaokoka, kabla hii neema ikuangukie, kubali Kristo, maana ndiyo mkate wa uzima. Maandiko yanasema yeye ndiye njia ya ukweli na uzima. Hakuna yule ataenda kwa Baba ila kupitia yeye. John 14:6. So kubali kuokoka. Wewe uko hapo unataka kuokoka, rudia nyuma yangu, sema Bwana Yesu, naja mbele zako siku ya leo, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa, nioshe kwa damu yako, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini katika jina la Yesu Kristo. Sasa umekwisha okoka, tafuta kanisa penye utalishwa neno na Mungu atakubariki sana. Dakika ya sasa nataka tutoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Uko hapo nyumbani unataka kutoa, ndio Mungu azidi kukubariki na azidi kukutembelea na pia kazi iweze kuendelea. Basi inua simu yako ya rununu juu niziombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa sababu ya toleo za watoto wako wanaotoa kwa ajili ya kazi yako. Wainue, wabariki, wafanulie mipaka, watende mambo makuu na makubwa kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Walio nyumbani wanaotumia simu ya rununu, tumia nambari hii unayoiona hapa 0798204814 kwa kutoa toleo yako na Mungu atakubariki. Pia kama unataka kuwasiliana na sisi, unaweza tupigia simu kupitia hiyo nambari na Mungu atakubariki. Kama umetendewa pia unaweza tupigia simu, tushukuru Mungu pamoja kwa matendo yake makubwa, maana tunamwamini kwamba atakutendea bila shauku lolote lile. Tuko Kisumu, Kondele Car Wash, Kibos Road. Chukua gari namba 7 kutoka town ikufikishe mahali inaitwa Car Wash Stage. Mbele yako kuna Migosi Police Station. Mbele ya Migosi Police Station kuna kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu. Tunakukaribisha kwa ibada zetu siku ya Tuesday, siku ya Wednesday kuanzia saa 1 mpaka saa 3. That is Tuesday and Wednesday. Sunday kuanzia saa 1 mpaka around saa 6. Karibu sana katika ibada zetu. Na kuwakumbusha mara nyingine, tarehe 20 usisahau, tutakutana hapa Jesus Winner Ministry kwa ibada ya vijana wetu katika kanisa hili Kuanzia asubuhi mpaka tumalize. Tunakukaribisha kwa hiyo ibada maalum ya kipekee. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. God bless you mpaka wiki ijayo. Shalom.